Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Uliza.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Emili Kabila kutoka Rufiji.
Naam, Hemedi kutoka Rufiji, karibu.
Bwana Shehe, na swali langu moja.
Naam, linasemaje swali lako moja Hemedi?
Kutoka Rufiji.
Naam, swali lako.
Asante. Ni hivi, nahitaji kujua dua la kuoga janaba.
Dua la kuoga janaba. Una swali lingine?
Hapana, ni hilo tu, hatua zake zote nahitaji kuzijua. Hamna, hapana, sina lingine Shehe.
Asante.
Inshallah.
Anaulizia Hemedi kutoka Rufiji, anataka kujua dua la kuoga janaba na hatua zake zote. Hemedi, hakuna dua maalumu ya kuoga janaba. Hakuna dua maalumu ya kuoga janaba. Unachotakikana wakati wa kuoga ni kukusudia ni kuoga ukikusudia kuondoa janaba. Unachotakikana kukifanya ni kuoga ukikusudia kuondoa janaba. Hichi ndicho ambacho unachotakikana kukifanya. Hichi ndicho ambacho unachotakikana kukifanya. Kwa hiyo hakuna dua maalumu kama dua ambayo dua hiyo ni ya kuogea janaba. Ama utaratibu wa kuoga janaba, tunasema mara nyingi sana kwamba kuna kuoga ambapo huko ukioga tu hivyo tayari kumeshakamilika, lakini kuna ule ukamilifu wa kuoga. Ama kuhusiana na kuoga, mujaradi wa kuoga, mtu iwapo kwamba atakuwa na janaba akajimiminizia maji kiwiliwili kizima kwa nia, kwa kusudio ya kuondosha janaba, basi janaba litakuwa limeondoka. Itakuwa janaba limeondoka. Ama yule anayetaka kufanya kwa uzuri zaidi na ukamilifu zaidi, anachotakiwa kukifanya kwanza, anapokuwa na janaba, anatakikana kwanza asafishe viungo ambavyo vimepata athari ya janaba. Viungo ambavyo vimepata athari na ya janaba, na mara nyingi sana ni viungo vya uzazi. Viungo vya uzazi ndio ambavyo vimepata vinaathirika na janaba. Kwa hiyo aoshe maeneo hayo, na pengine kama mapaja yameathirika aoshe maeneo hayo. Akishamaliza kuosha maeneo hayo, baadaye sasa asugue vizuri mikono yake, pengine kwa sabuni, na baada ya hapo achukue udhu kama ambaye anayetaka kusali. Baada ya kufanya hayo pamoja na kuchukua udhu, anatakikana kwamba ajimiminizie maji katika kichwa chake mpaka ahakikishe kwamba kimeenea maji vizuri. Baada ya hapo aanze kujimiminizia maji upande wake wa kulia, bega lake la kulia yateremke chini maji, halafu ajimiminizie bega lake la kushoto maji yateremke chini. Baada ya hapo sasa ajimiminizie mgongoni na kiwiliwili chake kwa ujumla. Akifanya hivi atakuwa mwili ukaenea, atakuwa ameoga josho lililokamilika. Lakini iwapo kwamba atajimiminizia maji kwa nia ya kuondoa janaba, janaba lake litakuwa limeondoka pia.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.